Kuona KMC ikiwa inacheza vile vile. Sisi tunapenda soka la kushambulia, tunapenda soka la kumiliki. Kwa hiyo wadau wa mpira kesho waje Azam Complex, ni mechi ya Yanga, lakini naifanya promo watu waje kuona namna ambavyo tumeiandaa hiyo surprise kwa wadau wa mpira wa Tanzania. Kesho waje tufosi wote pale Chamazi Azam Complex.
Mje mcheze mpira wenu ambao nchi inaujua na mnaweza mkatufunga mkijitahidi, mkifunguka vizuri mkatushambulia, mnaweza mkapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nawatia moyo KMC na mashabiki wao, mcheze mpira wenu ambao nchi inaujua na mnaweza mkatufunga mkijitahidi, mkifunguka vizuri mkatushambulia, mnaweza mkapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nawatia moyo KMC na mashabiki wao.
Tunakwenda kuishangaza Tanzania siku ya Jumapili pale saa 3 usiku. Tunakwenda kuishangaza Tanzania, tunakwenda kuishangaza dunia kwa namna ambavyo tunakwenda kucheza. Ali amesema hapa kwamba KMC tuna timu nzuri.
Uzuri amesema kwamba mtakuja kushangaza pia nchi. Ndio kushangaza nchi kuna mawili. Sio tu upande mmoja uliosema. Unaweza mkashangaza nchi mkapigwa nane half time msirudi.
Ali.
Nchi nzima ikashangaa KMC ameenda wapi. Kwa hiyo uweke vizuri, mnataka kushangaza nchi kivipi shehe? KMC ni timu nzuri sana. Ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, ni timu ambayo ina kocha mzuri, ina wachezaji wazuri na ina msemaji pia mzuri. Ni watu ambao wanajua football. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kama Young Africans, hawa bwana watakuja kucheza mpira kama ambavyo huwa wanacheza mpira. Nyie waandishi, wachambuzi wa kiasi kikubwa mmeshaonyesha kwamba Yanga ni ya kawaida, ni mbovu. Kwa hiyo ndugu zangu KMC, tumieni hayo maneno, mje mfunguke, mcheze football yenu, watu wa enjoy. Tunabaki nazo. Siku zikishafika goli 10 ndio mtakuja kukumbuka bana Yanga, unajua hata msimu ulivyoanza walikuwa wanapiga mashuti mengi langoni, lakini ndio hivyo tena, hakuna timu ina offensive line kali kama Yanga msimu, hakuna. Based on numbers, hakuna. Tuna Jumapili njooni Azam Complex inshallah. Shawaambia wana Yanga kipaumbele ni pointi 3, ila hayo mengine ni ya kufosi na sisi ndio wafosiji inshallah, tutayafosi pale. Waje waishambulie Yanga kwa sababu timu yao ina uwezo, inaweza ikacheza vizuri. Sisi kama Young Africans, huu ni mchezo wa tatu na tunasimamia pale pale ambako tumepasimamia tulipofungua msimu. Kikubwa kwenye safari yetu msimu huu ni pointi 3. Hayo ndiyo malengo namba 1 ya klabu inaitwa Yanga msimu huu. Ikitokea katika mchezo wetu mtu akajichanganya kwenye mfumo na pumzi ikapatikana vizuri ya kumshona mtu, tutamshona ipasavyo, ila priority yetu ni pointi 3. Haijalishi tunacheza na nani, uwanja gani, popote pale ni pointi 3, na hata kesho tutakwenda kuforce hizo pointi 3. Ndio maana nikawaambia mashabiki wa Young Africans, mchezo wa kesho kwa asilimia kubwa ni mchezo ambao tumeushikilia sisi mashabiki kwenda kuwaforce wachezaji wetu, kwenda kuigeuza ile Azam Complex iwe sehemu ambayo itatetemeka pindi ambako sisi tunashangilia kwa sauti kubwa majukwani. Hawa KMC mara ya mwisho wamecheza michuano ya CAF ilikuwa si mwaka gani? Ulikuwa kwa shule bado? Ilikuwa bado mdogo sana. 2019, yes. Wamecheza mara ya mwisho michuano ya kimataifa. Bado hawajapata lile joto joto la timu ikienda Cairo hivi, timu ikienda Casablanca, timu ikienda Tunis. Tunataka pale Azam Complex tukapatetemeshe kidogo, KMC nao wapate ule ujoto ujoto wa michuano mikubwa hasa wanapocheza katika viwanja vizito. Na hiyo ndio kipaumbele cha Yanga kwa mashabiki msimu huu. Kila mechi yetu ya nyumbani tunataka mtu yote atakayekuja ajisikie amekuja sehemu sio sahihi. Kwa sisi mashabiki wa Young Africans, kesho saa 3 kamili usiku tutakuwepo Azam Complex kuishangilia timu yetu, kuforce jambo letu kwa ajili ya kupata pointi 3, tuzidi kusogea juu ya kilele cha msimamo. Ni ukweli ambao wengi mnaujua na hamtaki kuusema, pengine mnaogopa, sijui mnaonaje, lakini kiukweli msimamo wa ligi sasa hivi haufurahishi, si ndio?
Hauvutii.
Hauvutii kabisa ule msimamo wa ligi.
Hauvutii kabisa.
Ndugu yangu Hussein Masanza amekuwa mkali, lakini ni ukweli. Hakuna Mtanzania anafurahi akiangalia msimamo wa ligi alafu timu inaitwa Black Star iko pale juu. Sisi kama Yanga tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunapambana ule msimamo uwe unavutia. Ule msimamo
Sio tu Yanga ali, vilabu vya Dar es Salaam.
Sasa usitumie wingi kwenye mpango wetu.
Sisi wenyewe hatufurahishwi na kuwaona Singida Black Stars.
Nyinyi wenyewe hamfurahishwi. Lakini si mkutana nao wenyewe.
Waliwafanyaje?
Walitufunga 2-1, si wanakuja Mwenge?
Mlishindwa kujikaza, unatoka Dar es Salaam unatoka Dar es Salaam unashindwa kwenda kujikaza Singida.
Si wanakuja Mwenge? Ah ah.
Ulitudhalilisha watu wa Dar es Salaam.
Kaka. Wewe unajua mechi. Wewe mwenyewe Mbeya jinsi imekuta nini kaka?
Ulitudhalilisha. Ishia hapo hapo. Mbeya watu wamekaa.
Ndio mechi za mkoani zile.
Hapana kaka. Sisi mechi ya Mbeya. Hivi kocha amewapa takwimu hapa eh? Kocha akawapa takwimu ile mechi ya Mbeya hakuna timu kutoka ligi imeanza offensive iko vizuri kama Young Africans.
Kwamba
Hakuna toka msimu huu umeanza, hakuna. Sisi ndani ya michezo miwili tume create chance zaidi ya 30. Zaidi ya 30. Ziko timu zina create chance moja na kipa anayepigiwa hilo shuti anakuwa man of the match. Sisi 30 tuna create chance. Haya mambo ujue wenyewe hamjayazoea. Lakini Yanga ipo katika level hiyo, kila mechi 15 plus tunacheza, tunaingia kwenye box la mpinzani, kuingia kwenye, unajua hiyo ni shule ile nusu ya mpinzani kuingia kwenye box lake Yanga, kila mechi tuna average ya kuingia mara 20 tunakwenda kuchekecha pale. Haya mambo hayajanoga vizuri tu. Kuna siku haya mambo yakikubali atazungumza goli 10 15. Subirini tu. Ndio maana nawatia moyo KMC waje wacheze. Nyie msipaki basi bwana, nyie watu wa boli bwana. Hawezi ukatoka Kinondoni pale upo mjini alafu ukaja wakapaki basi. Njooni mcheze, fungukeni. Ili hizi namba tunazozitafuta hizi. Unaitikia mtego.
Mimi naitikia kama dua.
Tunaingia mara 20 kwenye boksi la mpinzani. Kila mechi tuna average ya shot on target. Kila mechi shot on target za Yanga zinaanzia 9 kwenda juu. Kila mechi. Attempt ni 20 kila mechi. Watu wenye akili timamu ambao wanajua mpira wakiangalia Yanga hivyo wanaogopa. Haya maneno maneno tunayasikia sikia haya, watu washapata pale posho vili vitatu haya. Sisi tunawafuatilia. Lakini watu wenye akili timamu wakiwa wanaiangalia Yanga namba zake wanajua kabisa ipo siku isiyokuwa na jina. Kuna mtu zitaanzia 10 15, ipo siku. Na wala haiko mbali. Yaani huu tunachokipika hapa, sio kwako, usiogope. Tunachokipika hapa kuna mtu tunamwandalia, sijui ni nani, lakini ipo siku hapa zitaanzia hizo goli tunazoambia. Kama timu inaweza kila mechi attempt 15 kwenda juu kila mechi, maana yake tunachokitafuta kikikolea tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utakuwa msiba mzito siku hiyo. 10 15 itafika hiyo siku. Sasa hizi tunawapa takwimu hapa, hamzichukui, hamwendi kuzichambua, sisi tunabaki nazo. Siku zikishafika goli 10 ndio mtakuja kukumbuka bana, Yanga unajua hata msimu ulivyoanza walikuwa wanapiga mashuti mengi langoni, lakini ndio hivyo tena. Hakuna timu ina offensive line kali kama Yanga msimu. Hakuna. Based on numbers, hakuna. Tuna Jumapili njooni Azam Complex inshallah. Shawaambia wana Yanga kipaumbele ni pointi 3, ila hayo mengine ni ya kufosi na sisi ndio wafosiji inshallah tutayafosi pale Azam Complex. Karibu.
ALLY Kamwe unaonekana kama unaanza kuwatisha KMC kwa sababu ukiangalia rekodi Yanga limekutana na KMC toka kuanzishwa kwa KMC na Yanga. Michezo 12 mmeshinda michezo 9. KMC ameshinda mchezo mmoja tu na mchezo wa hivi karibuni mmeshinda goli 8 msimu uliopita. Yaani kama unavyoongea unamtia ubaridi.
Hamna.
Umenipa nafasi ya kuongea.
Habari.
Mimi simtishi KMC kwa sababu kupigwa nyingi hajapigwa peke yake. Huyu ulichukua 8. Ulichukua 8, hatukunywa supu, hatukuweka bango. Una nafuu. Kuna wenzako walichukua 7, tukanywa supu, tukaweka na mabango. Wewe sikutishi bwana. Huyu usimtishi. Na naendelea kusisitiza KMC wana timu nzuri. In terms of playing, wana timu nzuri ya kucheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata sisi tunakwenda kwa akili kubwa. Timu kama hizi ambazo zinacheza ziko vizuri kwenye space na nini, unaweza ukajisahau ukajifanya unashambulia tu muda wote, wakaweka nyuma wakafunga. Kwa hiyo hawa pia ni timu nzuri, tunakwenda nao kwa tahadhari. Ila mimi nimezungumza namba za Yanga. Kama zinamwogopesha mtu shauri lake. Hizo ni namba. Namba huwaga hazina siasa, zinanyoka hivi. Namba huwa hazina kona kona, namba zimenyoka. Yaani ukweli uko pale pale kwamba hakuna timu offensive kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi ni bora kama Young Africans kwenye hii michezo miwili. Cheza mechi hizi mbili, lakini namba zetu ni kubwa kuliko hata hao Singida nao wanaitwa waocheza mechi 5 sijui 4. Sisi namba zetu ziko juu kuliko timu yoyote ya ligi kuu. Maana yake sisi tunajua kabisa offensive yetu ipo siku isiyokuwa na jina. Tutachukua pointi 3 na hizi chances zitaingia pale kambani. Ndio siku hiyo mtakuja kujua balaa la fananaje. Sasa hizi kwenda subira tu kidogo.
Kwa maneno yako ambayo unaongea ndio ambayo yanasababisha mashabiki wengi wawe na mategemeo makubwa sana ya kwamba Wapate goli nyingi. Tumeona mchezo wa Mbeya, mashabiki mmepata pointi 3, lakini bado wanalalamika kama Yanga haikuwatendea haki. Huoni pengine maneno yako na kujiaminisha na kusababisha mashabiki
Shekhe, Shekhe, na Yanga ndio timu pekee toka dunia hii imeumbwa na watu wakaanza kucheza mpira. Yanga ndio timu pekee kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu inalaumiwa kwa kushinda. Hakujawahi kutokea timu duniani imeshinda na watu wakaenda kuilaumu, Yanga peke yake. Moja katika maneno ambayo injinia aliwaambia wachezaji, Injinia Hersi Said aliwaambia matarajio ya watu kwenye timu yetu, matarajio ya watu kwenye aina ya players ambao tuko nao, haya matarajio ni heshima kwenu wachezaji. Namna ambavyo watu wanaamini kwamba kikosi hiki ndio kikosi bora cha Yanga, namna watu wanaamini timu hii inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika, namna watu wanaamini timu hii inaweza kupiga watu 8, 9 kwenye kila mechi, hiyo ni heshima kwa wachezaji. Yaani watu wanawarate juu kweli kweli, lakini heshima hiyo inakwenda na sacrifice nyingi. Lazima mpambane muweze kuishi kwenye hayo matarajio ambayo mashabiki wako nayo. Kama hampambani ipasavyo, hamjitoi, hampushi, maana yake mtakuwa hamfikii yale matarajio. Kwa hiyo sisi tumeona sasa hivi na tumeweka hiyo rekodi, tunashinda goli moja na watu wanatulaumu, lakini mnasahau tunachukua pointi 3 ambazo ndio msingi mkuu kwenye ligi. Ligi ambayo ina mechi 30 unachukua pointi 6. Tena jana nimefanya uchambuzi mzuri kabisa kuwaelezea sita zile kwenye mikoa miwili ambayo msimu uliopita tulistruggle kuchukua pointi pale. Msimu huu tumeanza kwenye hiyo mikoa migumu tumechukua pointi 6. Maana yake sisi kama Yanga tunaona njia yetu ya ubingwa inazidi kusafishika, panazidi kuwa safi. Shida ni kwamba hamjaona hizo goli zikimiminika mfululizo. Na naendelea kusisitiza kwa wana Yanga, kipaumbele chetu ni pointi 3. Ikitokea sasa katika michanganyo mtu akajichanganya, tutamshona, wala hakuna kificho. Ila chance tunazotengeneza tumewapa takwimu na wana Yanga wanajua timu yao inashambulia. Ipo siku isiyokuwa na jina tutachukua pointi 3 na tutafunga magoli mengi inshallah. Maliza, karibu.
Kwanza inakuwaje wana?
Hamna mwanao hapa.
Mambo vipi?
Wewe endelea.
Bwana Ali ameongea maneno mengi sana. Na ukiacha hayo maneno nimeona kuna kibango kinatumwa kwenye magrupu ya WhatsApp cha kusema Jumapili ya kuforce. Na mimi niko nawahakikishia wana Kinondoni na wadau wa mpira wa Tanzania, hii Jumapili tunakwenda kuforce wote. Tunakwenda kuforce wote. Hizo pointi 3 tunazitaka. Kwa nini tunazitaka? Ngoja niwaambieni kitu ambacho ni cha msingi sana. Tangia huu mpira wa miguu umeanza kuchezwa, hakuna timu ambayo ni perfect 100%, yani timu ambayo haifanyi makosa hata kidogo, haijawahi kutokea hiyo timu. Na hakuna timu ambayo imewahi kucheza mpira labda kwa misimu 5, 6, 7 haijawahi kupoteza, hiyo timu bado haijawahi kuexist. Kupitia hiyo factor tunakwenda kuishangaza Tanzania siku ya Jumapili pale saa 3 usiku. Tunakwenda kuishangaza Tanzania, tunakwenda kuishangaza dunia kwa namna ambayo tunakwenda kucheza. Ali amesema hapa kwamba KMC tuna timu nzuri.
Wanakuongezea karisiti hizi.
KMC tuna timu nzuri, hilo halipingiki. Last season tumecheza vizuri licha ya kuwa tumepoteza kwenye mchezo dhidi ya Yanga michezo yote miwili, lakini haikutuondoa sisi kwenye malengo. Tulipambana tukamaliza nafasi ya 5. Msimu huu aina ya uchezaji wetu kama timu.
Chukuchuku, KMC imeachana na wachezaji wao vinara kabisa. Awesu Awesu, Waziri Junior wote wameachwa. Ukiangalia upande wa Yanga ni kama ameongeza udambu tu, lakini wachezaji ni wale wale. Unahisi nini ambacho kinaweza kutokea katika mchezo huu?
Kwanza hakuna mchezaji ambaye amezaliwa kwa ajili ya kucheza kwenye timu moja mpaka anakufa. Wachezaji wanakuja kwenye mikataba, baada ya mikataba yao ikiisha wanaweza kutafuta sehemu nyingine ambao wanaweza kupata changamoto. Waziri Junior last season alifanya vizuri. KMC ni miongoni mwa timu ambazo zimemfanya Waziri Junior kuitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Amewahi kucheza Yanga, mnakumbuka? Lakini hakuwahi kuitwa timu ya taifa. Amewahi kucheza Dodoma Jiji lakini hakuwahi kuitwa timu ya taifa, lakini amekuja KMC ndani ya msimu wake wa pili amepata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Maana yake KMC ni moja ya timu ambayo inatengeneza wachezaji ambao wanakwenda kuwa national team material. Kama Waziri Junior ameitwa msimu uliopita na anaendelea kuitwa, lakini mkataba wake uliisha, ameondoka. Sio kwamba ameondoka Waziri Junior ndio kwamba hajasajili wachezaji wengine. Tumesajili wachezaji ambao wanafanana level na Waziri Junior na wako kwenye timu na wanakuja kupambana kuonyesha kile ambacho wamekuja nacho. Mfano tuko na mtu kama Ali Shabani anatokea Kongo, ni mshambuliaji mzuri. Tuko na Jean Zeimana ni mchezaji mzuri.
Ali Shabani kasoro kamwe tu.
Ni ndugu yako. Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka kwa wachezaji ambao wameondoka.
Waamini wachezaji ambao wapo, tuko na timu ambayo msimu huu inakwenda kupambana kupata matokeo na tunakwenda kupata matokeo. Bahati mbaya msimu huu tumeshinda mchezo mmoja na huenda mchezo wa pili ambao tunakwenda kushinda ni mchezo dhidi ya Yanga siku ya Jumapili. Kesho ni masaa 24 tu yamebaki. Watu kesho waje, na kitu ambacho nataka niwashauri wananchi wasije na matokeo yao. Wasije na matokeo yao. Unaweza ukaja pia na matokeo yako, bahati mbaya ukafungwa, alafu kutoka Chamazi kwenda kwako labda Goba, labda Mbezi Beach, Tegeta pakawa mbali, ukachukua funguo ukaenda kuomba kulala msikitini. Hatutaki waje na matokeo yao, kwa sababu huenda ikapelekea wakaomba kulala msikitini pale kwa Sheikh Balesa. Kwa hiyo waje na matokeo ya kawaida ya mpira kwamba kuna kufungwa, kushinda na draw. Wasije na matarajio kwamba wanakuja kutufunga tano kama ilivyotokea msimu uliopita. Tuko na good team, tuko na mwalimu mzuri, tuko na management ambayo inaamini this season tunakwenda kufanya wonders.
Mmeshinda mechi moja kumbe?
Mimi nimeshinda mbili.
Sasa mmecheza mechi ngapi?
Tumecheza mechi nne.
Nne, mmeshinda moja. Mnajitahidi, mna rekodi nzuri.
Na tumedraw pia.
Safi. Mtashinda ya pili kesho.
Kesho inshallah.
Eh, sawa.
Kila la heri.
Muhimu umeshawaambia watu kama mnakuja kucheza mpira.
Of course tunacheza mpira, yani ile playing style haibadiliki.
Sawa.
Lakini approach inaweza kubadilika, lakini playing style ni ile ile.
Nasema tuje kushangaza Tanzania.
Uzuri amesema kwamba mtakuja kushangaza pia nchi. Ndio kushangaza nchi kuna mawili. Sio tu upande mmoja uliosema. Unaweza mkashangaza nchi mkapigwa nane half time msirudi.
Ali.
Nchi nzima ikashangaa KMC ameenda wapi? Kwa hiyo uweke vizuri, mnataka kushangaza nchi kivipi shehe?
Kwa kupata matokeo positive.
Safi. Safi sana ndugu yangu. Mimi ninachokufurahi Chukuchuku, risiti zako umezihifadhi zote hapa.
Swali, una swali lingine?
Wewe unakaa karibu karibia na wachezaji wote wanazungumza nao. Mzigo wa magoli nane yale. Nenda kukutana tena na wale ambao waliwapa magoli nane na hamjafanya vizuri katika michezo mitatu iliyopita. Hebu tuambie wachezaji wanazungumza.
Kuto kufanya vizuri michezo mitatu iliyopita unamaanisha nini? Tumetoka kupata sare zile ya JKT Tanzania away. Kupata matokeo away ya pointi moja maana yake ni hiyo ni achievement. Lakini ukija pia mchezo dhidi ya KenGold tulipata matokeo ya alama tatu. Sawa sawa. Wewe ukisema hujafanya vizuri na kushangaa kwa sababu msimu uliopita kwenye michezo mitano tulikuwa tuna alama kama hizo, lakini baadaye tulimaliza top 5, tulimaliza top 5. Kwa hiyo vyovyote vinawezekana tu, kama unavyosema tumeanza vibaya, sisi tunaamini tumeanza vizuri kama tulivyoanza msimu uliopita.
Wameanza vizuri jamani, KMC mechi nne ushindi mmoja. Sidharau takwimu. Msibishane na Chukuchuku.
Swali lako lilikuwa ni nini? Wachezaji wanasemaje kuhusu zile nane za msimu uliopita?
Mzigo.
Kufungwa goli tano si KMC. Yanga
Meza unayoenda na vinywaji vya gharama sana.
Si Yanga, si Simba, si Manchester, si Liverpool, si Real Madrid, si Barcelona. Hizi timu zote zimewahi kufungwa mabao matano na zaidi. Kwa hiyo sisi kufungwa msimu uliopita mabao matano, si mabao manane kwenye michezo miwili, si kitu kipya kwenye mpira wa miguu, ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Kupoteza michezo iliyopita inawezekana tumeshasahau. Sasa hivi focus ni kwenye mchezo huu ambao tunaenda kuendea dhidi ya Yanga siku ya kesho. Uzuri muda mzuri kabisa saa 3. Nadhani watu wote Tanzania nzima watakuwa wameacha kuangalia taarifa ya habari nini, watakuwa wameconcentrate na mechi ya Dar es Salaam Derby. Alafu nimesahau kuambia.